Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Nataka niseme hivi ya kwamba watu wengi wamesahau ya kwamba kuna mtu Mungu alitumia ndio maisha yako iweze kuendelea. Hiyo gari uko nayo, kuna mtu amefanya upate. Kuna mtu amefanya upate hiyo nyumba. Kuna mtu amefanya biashara yako inuke. Kuna mtu amefanya kisiasa uendelee. Kuna mtu amefanya wewe pastor hiyo kanisa inuke. Lakini watu wengi wamesahau. Lakini wakati jambo linakuja linakuwa baya, ndio unakumbuka kuna mtu alisimama na wewe. Ni vyema kukumbuka, ni vyema kukumbuka ya kwamba kuna mtu alisimama na wewe wakati ulihitaji msaada, wakati haukuwa na mtoto, wakati ulikuwa mgonjwa, wakati ulikuwa na kilio, wakati ulikuwa umefika mwisho. Kuna mtu alisimama kwa pego na akasimama na wewe na ushindi ukapatikana. Nataka niongee ya kwamba kwa sababu watu wengi wamesahau ya kwamba wakati mambo imekuwa mazuri, kuna mtu alisimama na yeye na akamsaidia na maisha ikabadilika. Na huyo mtu hata wakati mwingine ukimpita, hata ukimuona, hata unapokutana na yeye hauwezi ukamkumbuka, lakini vyema kukumbuka ule mtu alikusaidia, kwa sababu Laban alikuja kujua ni kubaya wakati Yakobo aliondoka. Nataka nilete ujumbe na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema. Karibu katika neno la Bwana.
31 29.
31.
Nina uwezo wa kukudhuru,
Nina uwezo wa kusikia. Hapa ni pale Laban aliambia Yakobo, nina uwezo wa kukudhuru.
lakini Mungu wa baba yako alinitokea usiku wa kuamkia leo, akanitahadharisha.
Lakini Mungu wa baba yako alinitokea usiku wa kuamkia leo akanitahadharisha. Umenifuga ya kutosha, umenisheka ya kutosha, umeniogea ya kutosha, jihadhari ni sasa.
Jihadhari, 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 jihadhari.
Haleluya! Kuna watu walipanga kukumaliza, lakini leo Mungu amewatishia.
Ndio. Yes.
Sema Mungu amewatishia.
Mungu amewatishia.
Wamepanga kukutishia, lakini kabla wakutishie, Baba amewatishia.
Yes. Amen.
Nirudie tena hapo.
Rudia.
Kuna watu wamekutishia, wamekuambia hautabarikiwa, hautaolewa, hautapata kazi, lakini kabla wakutishe, Jehova amewatishia.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Kuna watu wanakutishia, wanakuambia, nakuambia utarudi ushago, utajua hii Nairobi iko na wenyewe.
Ndio.
Mwambie utajua na mimi kuna Mungu Jehova.
Yes.
Wale wanakutishia waambie hata wewe utaenda.
Yes.
Na hiyo ni utamu pastor, hiyo ni tamu.
Yes.
Yaani mtu anakuambia wewe, nataka ningekumaliza, lakini Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako alikuja asubuhi akanitishia, unajua kabla hiyo jamaa aende na uoga, Mungu alimuonyesha kitu si ya kawaida.
Yes. Ndio. Hey. Yes. Yes. Ndio.
Hapa hakusema kile aliambiwa, alisema alinitishi.
Ndio. Alitishiwa.
Wewe unafikiri aliambiwaje ndio aache hiyo maneno? Cheza na hii jamaa amekufanyia kazi.
Yes. Ndio.
Number 1, ulikuwa umerogwa, akakurogora.
Ndio. Yes.
Wasichana wako hakiolewa, wakaolewa.
Yes. Yes.
Wafanyikazi wako wote walikuwa naishi hapo bila hata kehe kumuuliza, lakini huyo amekuja akawarogora na kuambia ujaribu.
Yes. Yes. Yes.
Na mimi nimesema leo, wale watajaribu kukutishia, wale watajaribu kukutishia, wale watajaribu kukutishia.
Hey. Leo. Hey. Yes. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata maadui wa Pastor Mwai, kabla wafike kwa Pastor Mwai, Jehova awatishie.
Yes. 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 Hey. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watatishiwa.
Ndio.
Nakwambia Jehova, mimi naona alikuja na ile paka yake, ile ya malaika.
Yes. Yes.
Akamwambia, ninakwambia Laban, kabla uguse Yakobo, hiyo shingo nitaweka chini.
Yes. Yes. Yes.
Akajua ni kubaya, akaanza kutetemeka, lakini lazima akafika kwa Yakobo ndio ambie Yakobo, Mungu wa baba yake aliongea na Laban.
Ndio. Yes. Yes. Hey. Ndio. Yes.
Nasema leo maadui wako lazima watakuja kwako, lakini wakikuja kwako hawakuji kukuroga, wanakuja kusarenda.
Leo. Yes. Amen. Yes. Yes. Posheke. Hey.
Sema kusarenda, kusarenda.
Kusarenda. Kusarenda.
Akienda hapo hakuna kitu alikuwa ameacha. Alisema Alisema Yakobo, ningekumaliza, lakini Mungu wa baba yako amenitokea asubuhi.
I surrender. Yes. Ndio. Yes.
Haki amenitokea.
Yes.
Mimi sitakufanya chochote.
Yes.
Huyo Mungu amenitayarisha.
Yes.
Ameniambia nitaisha.
Yes.
Mimi nimeachana na wewe.
Yes.
Mimi nasema siku ya leo, waganga wa kwenyu watainua mikono juu, watasereta.
Leo. Yes. Yes. Yes.
Mwaka huu watasareta.
Yes.
Yes.
Amen.
Sema watasareta.
What
Watasareta. Watasareta.
Yes. Surrender.
Lazima watoke mbele. Furthermore, sikia, Laban akifuata Yakobo alikuwa amebeba ndugu zake na wafanyikazi wake wote waenda wakamaliza Yakobo. Lakini yeye ndio aliambiwa na Jehova, nimekuambia hivi, utafuatana na wao, lakini usiguze Yakobo.
Hivi. Yes. Yes.
Nimesema siku ya leo, maajenti wote wa shetani, hata kama wametumwa kwenyu, watakuja huko kwenyu, lakini hawatakuweza.
Yes.
Hawatakuweza. Hawatakuweza.
Yes.
Hawatakuweza.
Hey. Amen.
Hawezi.
Hawawezi.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Ninasema siku ya leo, maadui wako watajaribu chochote, lakini hawatakuweza.
Leo. Yes. Rima. Yes.
Hawatakuweza.
Even now.
Haleluya. Mbegu ya Mungu haiwezi kaisha.
Yes.
Sema mbegu ya Mungu haiwezi kaisha.
Mbegu ya Mungu mimi haiwezi
Na ukijaribu kumaliza mbegu ya Jehova, wewe utaisha.
Yes.
Uwashe mbegu ya Mungu ikiendelea.
Yes.
Ikiendelea kabisa.
Amen. Yes, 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 yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Ambia mwenzako, washa madharau.
Yes. Wacha madharau.
Wacha madharau. Hey. Hey.
Mwambie washa madharau.
Wacha madharau.
Wacha madharau.
Mwambie washa madharau.
Wacha madharau.
Mwambie Jehova ako ana uwezo.
Jehova yuko. Hey.
Yes.
Anaweza.
Ako na uwezo.
Yes.
Yes. Hey.
Kaa chini, kaa chini. Umemaliza hapo? Watajua wewe ni nani.
Yes.
Watajua wewe ni nani.
Yes.
Unajua wamekudharau sana.
Hey.
Wanaona hauna kilo 20.
Ndio.
Wanakuhesabu kwa kilo.
Yes.
Wanaona hujafikisha 30.
Yes.
Wanakuangalia.
Yes.
Wanaona nguo ni mbili.
Ndio.
Wanakuangalia.
Yes.
Kiatu ni kile kimoja.
Yes.
Yes.
Lakini nataka nikuambie, watakuja
Yes.
Wataotesha.
kujua wewe ni nani.
Yes. Yes.
Wataota.
Ndio.
Yes.
Kuna wazee waliacha mabibi zao wakaenda kwa malaya, na huko kwa malaya kumeharibika.
Ndio. Eh. Yes.
Wataanza kuona ndoto.
Eh.
Wataona ndoto.
Eh.
Wataona ndoto.
Ndoto.
Na unajua Mungu anaweza badilisha chochote. Afanye hiyo mwanamke akojoage kitanda kila siku. Mwanaume hawezi kaa na mtu anafunga pipe.
Diaper.
Mzee atoroke. Sema mzee atatoroka.
Mzee
Sema mzee atatoroka.
Mzee
Na atarudi kwako.
Yes.
Unajua hakujua ate baraka yake ni wewe. Ni wewe. Wakati alipata suti mbili akakuacha. Wakati alipata gari akakuacha. Ha? Unajua madharau. Unajua madharau. Mimi sitaki ya watu wanavaa slippers hapa. Mimi sitaki ya watu hawabadilishagi nguo ni nguo moja. Na hajui ni wewe. Hajui ni wewe.
Ni wewe.
Hajui. Wanaona tu ukiocha choo wanakudharau, lakini hawajui ni wewe. Hawajui ni wewe.
Amen.
Hawajui ni wewe. Hawajui ni wewe. Hawajui ni wewe.
Yes.
Wangejua, wangejua. Lakini wataota, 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 wataota.
Eh.
Unajua Mungu atafanya nini? Wataona wewe ukienda kwao, ukiocha nje, ukiocha nje, kumbe wewe ndio ulikuwa unaombea mapepo. Ataanza kufikiria, huyu alikuwa anaocha uchafu, kumbe ni yeye alikuwa anaondoa mashida. Ataota, lakini atakuwa very late.
Late.
Too late. Too late. Too late.
Yes.
Mwambie washa madharau.
Wacha madharau.
Unajua watu, hebu salimia. Kuna wengine wakibarikiwa anakusalimia hivi. Kana toshereka. Muraitha witũ iganĩra. Brother toshereka. Usimpake uchafu. Unajua yeye anaoshaga na jiki. Lakini wewe hata tissue hauna. Lakini ajui hiyo maigoya.
Yes.
Na magazeti.
Yes. Yes.
Mwambie hiyo magazeti unadharau.
Yes.
Jehova amefanya ubarikiwe.
Yes.
Soma na Kikuyu.
Niĩ ndĩ na hinya wa gũgwĩka.
Mimi niko na uwezo ya kukudhuru.
No rĩrĩ, ũtukũ Ngai wa thoguo nĩanganirie na kĩroto anjĩra atĩ ndigagwĩke ũndũ
Lakini usiku Jehova Mungu wa baba yako amenikanya kupitia kwa ndoto, akaniambia nisikufanye jambo lolote, jambo lolote iwe mzuri au iwe baya.
o wothe mwega kana mũũru
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Leo nasema hivi, maadui wataota.
Yes. Wataota.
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 Wataota. Wataota. Wacha nikuambie, pengine ulikuwa unaishi kwa anko yako au kwa anti yako, akakuja akabarikiwa, akakufukuza na akakutupia malaana, lakini hakujua wewe ndio ulifanya abarikiwe.
Yes.
Watakutafuta.
Yes.
Watakutafuta.
Yes.
Yeah. Na hiyo ndio ukweli. Soma Pastor Mathayo kile.
32 mstari wa 9. Kisha Yakobo akamwomba Mungu akisema, E Mungu wa babu yangu
Akamuomba Mungu akisema, E Mungu wa babu yangu. Sikia, Mungu ya babu
Abrahamu, Mungu wa baba yangu,
Abrahamu, Mungu wa baba yangu wa Isaka, E Mwenyezi Mungu uliyeniambia nirudi katika nchi yangu kwa jamaa yangu, ukaniahidi kunitendea mema.
ewe Mwenyezi Mungu uliyeniambia nirudi katika nchi yangu kwa jamaa yangu, ukaniahidi kunitendea mema,
Endelea.
sistahili hata kidogo fadhili
Sistahili hata kidogo fadhili
ulizonipa kwa uaminifu mimi mtumishi wako.
ulizonipa kwa uaminifu mimi mtumishi wako.
Nilipovuka mto Yordani sikuwa na kitu ila fimbo, lakini sasa ninayo makundi haya mawili.
Nilipovuka mto Yordani sikuwa na chochote ila fimbo, lakini sasa ninayo makundi haya mawili. Ambia mwenzako, Mungu wa baba yako.
Mungu wa baba
Yakobo aliomba na Mungu ya baba akasema, Mungu ya babu yangu Ibrahimu, Mungu ya baba yangu Isaka, nakushukuru kwa sababu uliniambia niondoke nirudi kwa watu wetu, utanipa fadhili, utaniinua, utanibariki.
yake.
Sistahili haya yote, ni kwa sababu nikiruka mto ya Yordani nilikuwa sina chochote ila fimbo, lakini siku ya leo nimerudi na makundi.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mwenzako, ukikaa na baba yako.
Kikaa na baba yako.
Unajua hapa nimeandika kwa sababu Yakobo alipokumbuka miaka yote Yakobo aliishi kwa Labani, hakukumbuka kuomba na baba yao. Lakini wakati Mungu alimtokea na akamuongelesha, alikumbuka kulikuwa na Mungu ya Ibrahimu na Isaka. Kutoka hapo maisha ikaanza kufunguka.
Amen.
Amen. Kumbuka baba yako.
Amen.
Ambia mwenzako, kumbuka baba yako.
Kumbuka baba.
Unajua watu wengi kile kimefanya hata wengine wakose kubarikiwa. Mtu akibarikiwa hajuagi kuna watu wamelipa gharama.
Gharama.
Unaona pa tika wacha na huyu. Wacha na haka. Si unajua hata huyu hata tukibarikiwa tulikuwa namuona. Hata wakati hakuwa na suti namuona. Madharau, sema madharau. Madharau inakosa watu wengi kosa kubarikiwa. Ukiangalia unasema, hii kijana naye ataniombea nipeleke wapi? Sema madharau. Madharau.
Madharau.
Lakini alipokumbuka akaanza kukumbuka baba, babu na baba ya Mungu wao, akawaita kutoka pale, macho ikafunguka, akaanza kutambua niko na kwetu. Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako, funguka macho. Funguka macho. Kwa sababu kwa Labani hakuna chako. Kwa Labani hakuna. Na niliwaambia kitu moja na nilianza hivyo.
Usijisukumie kitu ambacho si chako. No, usijisukumie kitu chako. Wachana hiyo. Kitu si chako, wachana. Hata kama ni ndoa, wacha kujisukumia ndoa sio Hii ndio makosa inatokea.
yako.
Na ukiona maono, uone Mungu amekuletea maono na amekuonesha pale kuna hatari na ni mbaya, wacha kushinda ukisukuma na maombi. Ndio nasikia Mungu akisema omba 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 omba. Ukisikia omba omba, tigana hau. Wacha na hiyo. Usikie Mungu amekwambia omba omba. Hoi, utatembea. Utatembea. Kuomba si mbaya, omba. Kuomba lazima uombe. Lakini usikie omba omba omba. Hoi, my brother, tika hau. Achana hiyo. Hiyo ni Utaishi kuomba.
Danger.
Na ndio unakuta watu wengine walioa na wakaoana. Na sitaki, na sikwambii utoke huko, ni kwako, vumilia. Lakini utaendelea kuomba. Juu uliona msichana hapa akisheka ako na donyi. Ukafikiri utakula ukikula donyi. Ukifika kwa nyumba ukakuta si donyi. Ni maneno mbaya ubwa kuyeno. Okay. Ni kweli? That's true. Wewe ulifikiri ni mtu umeona, ukaona board, lakini haukujua ndani ni shetani. Wewe mtu mwana hapa shikana. Hata najua kuna wanaume wengi, si peke yako. Kwanza ukisikia mtu amekwambia wewe si mwanaume, nimeona wanaume wengi, tikana ucio chuti mutimia. Ucio hiyo si wako. Ni wengi. Wewe ni namba 7. Sijasikia Isaac bibi huyo amefanya harusi. Nilimhudumia nikamwambia huyo dada unaoa amekuwa na wanaume saba. Na sijui kama wewe ndio utakuwa wa saba. Nilimwambia, nikamwambia dada, watu wengi wanamuulizaga mambo inaharibika. Yes. Na akaja akamwambia, na ni mzuri. Juu Mungu alijua kweli ni watu saba. Na bibi akamwambia ni ukweli. Hata wanne walikuwa mapepo. Wacha kujisukumia kitu ambaye si chako. Baraka sio yako, wachana naye. Ambia mwenzako kaa kwa baba. Kaa kwa baba. Kaa kwa baba.
Kaa kwa dadi.
Saa ingine nataka nifanye vile unataka, lakini siwezi fanya vile. Ruka hiyo ingine Pastor Mathenge. Ambia Mungu afanye mapenzi yake. Wacha kusukuma. Hata kile kilifanya Yakobo apitie magumu. Alisukumwa na mama yake. Mama yake akaambia Isaka, kama Yakobo ataenda kwa Labani aoe huko, afadhali nikufe. Afadhali Ilisema hivyo.
nikufe.
27 mstari wa si tulisoma na nyinyi?
Acha nisome.
Tulisoma 27. Ilikuwa Mwanzo 27. Akasema kama huyu kijana yangu Yakobo hataenda kwa Labani mjomba yake akaoe huko, afadhali nikufe. Alisukumwa na nguvu, ndio alipitia mashida. Niwaambie leo, hakuna hata siku moja Yakobo aishi na furaha. Hakuna. Kutoka kwa Labani ni vita. Akiwa jiadi tutafika hapo. Lesho ndugu yake haikufika kule, akakufa. Baba yake huzuni kaongezeka. Kukaa ndugu vijana wake shika Yosefu wakamweka ndani ya shimo. Kutoka hapo wakamuuza. Baba yake akaishi na kilio. Kutoka hapo ni njaa. Hakuna siku alikaa na amani. Ngoja utasikia. Pastor Mathenge, soma hapo. Soma.
Turuke twende mstari wa 25.
Soma.
Mtu huyo alipoona kwamba hawezi kumshinda Yakobo.
Sasa angalia, angalia sasa ndio ujue Yakobo aliishi na shida. Akiwa njiani, malaika wa Mungu akamtokea, ndio huyo mtu. Wakapigana mwereka usiku mzima. Asubuhi ilipofika, ule mtu akaona hawezi maliza Yakobo, akamgonga mguu. Yakobo aliishi akiwa kiwete. Aliishi akiwa, soma usikie, aliishi akiwa kiwete. Mtu amebarikiwa. Ni baraka, si haikuwa yake, ameishi kwa shida. Soma usikie.
Alimgusa Yakobo, nyonga ya kiuno, naye akateguka.
Alimgusa Yakobo kiuno hapa, Naye akateguka.
Alipokuwa
anapigana
naye mwereka.
Mwereka. Unasikia? Alifinywa hapa. Sasa Yakobo maisha yake alikuwa anatembea hivi kama mtu ako na shoku, paralyze, na ni kupigwa na malaika. Kwa sababu gani? Hii uongo yote alitumia hata kunyang'anya baraka. Hapo ndio aligogwa, na hapo ndio jina yake ilibadilika, akawacha kuitwa Yakobo akaitwa Israeli.
Israeli.
Hapo na
Aligongwa. Kuna baraka ingine watu wanasukumaga ya machozi. Ni ya machozi.
Machozi.
Aliishi na machozi juu ya mguu. Yes, jina imebadilishwa. Amegongwa. Nikuulize, Mungu anakujaga kuweka kilema au anakujaga kubariki? Kubariki. Lakini Yakobo aliishi hivi. Juu ka mguu, kaligongwa. Yes, ako na mali, lakini ni ya kilio. Ni ya machozi. Ndio nimesema kama baraka sio yako, wacha kwa mtu mnafanya kazi naye Githurai, unaenda kumpeleka kwa mganga. Wewe acha nikuambie, hiyo baraka unafikiri utakula, hautakula.
Yes.
Utakula na machozi. Ingine ni itakuwa ni ya magonjwa, kwa sababu kama aligongwa hapa kiuno na akaishi akiwa kiwete, wacha utafuta mwenzako vile unaweza muangamiza biashara yake ishe, ndio wewe uende. Baraka zingine ni cha machozi. Yakobo hakuna siku alifurahi hata moja. Ananyang'anywa msichana wa kwanza, wa pili mali ananyang'anywa, alibadilishiwa mara 10 akibadilishiwa. Kutoka hapo anataka kutoroka, amefuatwa tena. Kutoka hapo unaona naye malaika na mgoga. Toka hapo twende mbele uone. Machozi, sema machozi.
Machozi.
Baraka ingine ni ya machozi, sema machozi. Na sitaki uwe na baraka ya machozi. Wacha wivu. Wacha kuonea mwingine kijisho. Wacha. Leo utaona umefanikiwa, lakini kesho utaishi na kili. Wewe nikuulize, Yakobo akitoka kwa Laban, juu sasa wakati alifuatwa na akaachiliwa, akaona ako na mbuzi na ng'ombe na wadada, si alifurahi sana? Si alifurahi sana? Lakini kwenda kuvuka mto, malaika ndio huyo akagoka ta, kamwambia utaishi ikiwa kiwete. Baraka ingine sio yako, wachana naye, tafuta yako.
Nayo.
Soma.
33 mstari wa 9. Lakini Esau akasema, nina mali ya kutosha.
Lakini Esau akasema, ninasikia Esau yule aliachwa na ndugu yake. Munisikilize, Yakobo ametoka kwa Laban, amegawanya vikundi za makondoo na amesema hiyo kundi ipelekee Laban ndio asimumalize. Na tunasoma kwa ufupi ya masaa. Sasa wakati yako njiani, ana ndio hizo, na Esau ametokea akakuja akamwambia Esau, hiyo mali yote iko mbele ni yako, nimekupatia, nimepata kibali mbele zako nikupatie. Esau akamwambia hivi, ule sikia, Esau hakubarikiwa na baba yake. Ni kweli au ni uongo?
Kweli.
Hata wakati Esau aliuliza baba yake, umebakisha baraka? Alimwambia sina baraka yako. Lakini unisikilize hapa,
Kini
lakini Esau hakutoka kwa baba yake, aliishi kwa baba.
baba.
Hata kama baba hauna baraka yako, sitoki kwa baba yako. Aliishi kwa baba.
Ya.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee maushuhuda ya wale Mungu ametenda. Kuna wamama walikuja mahali hapa bila watoto. Baada ya miaka mingi Mungu ameondolea kilio na amewapatia watoto katika jina la Yesu Kristo.
Sasa Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Ann. Nilikuja hapa nikaombewa, nikapata huyu. Nashukuru Mungu juu after 9 years, exactly 9 years, juu mwingine alifikisha 9 years on Friday date 26 January, date 27 January nikajifungua huyu.
Amen.
Wote walikuwa na 3.1. Huyu alimzaa Saturday na huyo mwingine nilikuwa nimejifungua Sunday. Sana nashukuru Mungu, nasema sifa na shukrani zimrudie Mungu.
Baada ya kukaa miaka 9.
Exactly 9 years venye ilisha on Friday 26 January 27 nikajifungua huyu.
Amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Irene, nimeokoka. Nashukuru Mungu asubuhi hii ya leo. Nimekaa zaidi ya miaka 5 nikiwa na kilio ya mtoto ya miaka 5.
Zaidi. Ehe.
Nilikuwa nimeenda kwa madaktari wengi, mahospitali mingi, lakini sikuwa napata.
Ndio.
Na hakuwa najua shida ni nini. So venye nilikuja hapa nikaamua tu nigoje Mungu. Last year nikafunga mimba. Imekuwa tu safari refu, lakini Mungu amekuwa pamoja na mimi hatua kwa hatua.
Ndio. Ehe.
Na saa hii masiku zangu za kujifungua zimetimia.
Haleluya.
Nasema sifa, utukufu na shukrani.
Kanisa, pigia Yesu makofi mazuri. Sasa ungependa kuambia yule amengojea hapa, labda kuna miaka 2 3, anaona kama Mungu amemsahau, kumwambia namna gani?
Nataka kuwahimiza kila mtu agojee Mungu kwa sababu Mungu anatenda.
Ndio. Amen.
Amen.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Irene, nimeokoka. Asubuhi ya leo niko na furaha sana.
Amen.
Nilikuwa nimekaa karibu miaka 7 kama sina mtoto.
Yes.
Nikakuja hapa nikaombewa, na ndio huyu nimepata, anaitwa James, ako na miezi 3.
Yes. Yes. Amen.
Nashukuru Mungu sana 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 sana.
Sana sana sana. Unaambia wale hawana watoto aje?
Wavumilie tu huku, Mungu atasikia kilio yao.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na aponye machoshi.
Amen.
Na Mungu awatende mema. Amina.
Okay. Habari kanisa.
Mzuri.
Mi niko salama. Nafurahia hii kanisa, nimekuja mara mara, lakini nimeona mkono wa Mungu.
Amen.
Hata leo niko na kijana ananiita Soso, nafurahia sana.
Amen. Mungu akubariki shoshi.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna huyu mwingine alikuja hapa akiwa na kansa, na baada ya kuombea kansa sasa amepona na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina anaitwa Esther, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nataka kushukuru Mungu. 3 weeks ago tulienda nyumbani kutafuta baraka za wazazi. Mamangu alitubariki sana. Mimi hata nilistuka, mamangu alijua kuomba aje juu ile maombi kubwa mamangu alikuwa anaomba ni tu peke yake, hata hakuwa anasema Our Father ishe. Lakini mi niliona mamangu aliinua mkono akatuombea, akatubariki. Kwanza mi aliniombea sana juu nimepingwa na mapepo sana hiyo boma. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu alitubariki sisi wote vile tulienda, sisi wote vile tumezaliwa na mamangu tunashiriki kanisa.
Amen.
Tulienda akatubariki sisi pamoja na watoto wetu. Na nataka kushukuru Mungu sana.
Amen.
Ushuhuda wa pili, nilikuwa nimepingwa na mapepo ya kansa, nilikuwa nimetupiwa uchawi wa kansa.
Kwa ufupi.
Niliteseka sana kwa mahospitali, nikipiwa mapicha, ma x-ray hazikuwa zinapata ugonjwa. Nikakuja na picha mahali hapa, Roho wa Mungu kupitia pastor akasema nimerushiwa roho ya kansa, na akasema sitakufa vile wamenipangia nikufe, nitaishi. Kutoka January last year nimekuwa nikiombewa. Last time wakati watu wa kansa walitokeleza hapa waombewe, niliombewa, na kutoka hiyo wakati Mungu aliniponya.
Amen.
Tumbo ilikuwa imefura imerudi normal.
Amen. Amen.
Ile kuchomeka nilikuwa nachomeka kwa tumbo iliacha.
Ilisha. Yes.
Mimi sijui niambie Mungu nini, lakini nasema sifa zote, heshima na utukufu zimrudie akiwa kwenye kiti chake cha enzi.
Na. Amen.
Mtazamaji wangu, naona Mungu anatenda. Ningetaka sasa tuombe na wewe, lakini kabla tujaomba na wewe, nataka nikuambie hii ujumbe inaendelea, na nataka nikuambie watu wengi wamekuwa na maswali ya kwamba kwa nini na Mungu alisema katika kitabu cha Malaki Yakobo, Mungu alipenda Yakobo akakataa Esau. Lakini ukumbuke katika Mwanzo 27 wakati Esau alilia Isaka na akamwambia ampatie baraka, Biblia inasema alipolia mara ya pili baba yake alimwambia wakati utakapojikomboa na uondoe hiyo minyororo, utoe hiyo nira katika shingo yako na uitupilie mbali, kutoka wakati huo hautakuwa mateka tena na hautakuwa mtu ambaye atatumikia ndugu yake. Na kutoka hapo Esau akabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, na kabidhi watazamaji wangu mikononi mwako Mfalme, ukawabariki Baba, ukawatenda mema, ukainua kila mmoja, ukawatenda mema, kwa sababu unaweza. Umejaa neema, umejaa fadhili, umejaa utukufu. Naombea wagonjwa, naombea wale hawana kazi, naombea wale hawana ndoa, naombea wale wako na kesi, naombea wale wamelazwa mahospitalini na manyumbani ambayo ni wagonjwa. Baba ukawaponya, Baba ukawatenda mema. Naombea wanafunzi wote wanapoenda kufanya mtihani, Baba naombea wanafunzi wote Baba ukawakumbuka na ukawatenda mema, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, ningetaka nikuambie kesho tunaombea wanafunzi wote standard 8 na form 4, na tena nawatakia form 4 na standard 8 matokeo mema, na wakati wanafanya mtihani naombea a good success katika maisha yao na katika mtihani wao, na Mungu aenda kuwabariki na kuwatenda mema. Hadi wiki ijayo, kipindi kinaendelea. Bye bye.